Wale waliokuwa naye masahibi wake katika jela wamwambia, inna naraka minal muhsinin, sisi tutakuona wewe ni katika muhsinin. Hapa napo tunapata somo vile vile ni kuwa Sayyiduna Yusuf pamoja na kuwa amepewa nusu ya uzuri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna katika surati Yusuf Mwenyezi Mungu anamsifu kwa uzuri wake, anamsifu kwa ihsani, kwa wema wake. Inna naraka minal muhsinin. Na vile vile alipokutana na ndugu zake akamwambia inna naraka minal muhsinin, mara mbili, kuonesha kuwa mtu ni tabia, sio picha ya nje. Unaweza kuwa mzuri akawa kwa mfano ni mwanamke mrembo, akawa ni mwanamume handsome, lakini tabia zake zikawa mbovu, ikawa hakuna anayetaka kuwa karibu na yeye. Lakini vile vile inna naraka minal muhsinin haikubadilika. Alipokuwa jela alikuwa ni katika muhsinin, na alipokuwa ni azizu Misra alikuwa ni katika muhsinin, kuonesha kwa mtu mwenye utu haubadiliki utu wake kwa kupata ama kwa kubadilika hali. Leo mimi hali yangu si nzuri, sina nafasi, nitafanya uzuri, lakini siku nitapata post, siku nitapata cheo, siku nitapandishwa daraja, basi nitawachimba watu niwafanyie vitimbi, nibadilishe tabia zangu. Ukifanya hivyo inamaanisha mwanzo ulikuwa umeficha kucha. Wa mahma takun min imri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Kwa hivyo Sayyidina Yusuf hakubadilisha kabisa, vile vile alivyokuwa mwanzo kabla ya uongozi ndivyo alivyokuwa hata baada ya uongozi. Na ndio maana aliwaambia ndugu zake, ana Yusuf wa hadha akhi, mimi Yusuf na huu ndugu yangu. Hakuambia ana azizu Misra, mimi ni kiongozi. Haimaanishi mtu ukipata nafasi ya uongozi basi ufanye kibri, uone wale wengine hawana maana, uwe na kujichukua kwa sababu ya uongozi wako. Uongozi leo uko, kesho hauko, na ulipopapata wewe kulikuwa na mwingine kabla yako, na lau ingedumu kwake isingekufikia. Lau dama li ghairi kama wasala ilaik, lau uongozi ungedumu kwa aliokuwa kabla yako isingekufikia wewe, lakini kama ulivyoondoka kule ukaja kwako, na kwako utaondoka, utakwenda kwa wengine. Kwa hivyo huna haja ya kubadilisha tabia ati kwa sababu umepata uongozi.